For the public consumption. Gen Man is here.
Siku ya jana msanii Burna Boy alikuwa live na kuzungumza na mashabiki zake ikiwemo kujibu maswali mbalimbali ambayo walikuwa wakimuuliza kwenye comment section, ambapo alikuwa akisoma moja kwa moja. Na moja ya swali ambalo ameweza kulijibu ni kuhusiana na yeye kuwa na familia, ni kuwa na watoto, ambapo ameweka wazi kuwa hafikirie kuwa na watoto kwa sasa ama hivi karibuni, na hii ni kutokana na ubizi wa kazi yake ya kimuziki ambavyo umeweza kumweka. Alisema hivi: kwa sasa sihitaji kuwa na watoto. Umeona namna ambavyo nimekuwa nikiwa bize. Umeona ni jinsi gani mamangu ambavyo ananipenda, akamuuliza na kisha kusema kwamba umeona upendo babangu ambao amekuwa akinionyesha. Hiki ni kitu ambacho mimi siwezi kukifanya kwa watoto wangu kama nikiwa nao, na hii ni kutokana na aina ya maisha ambayo ninaishi. Sijui kama mnanielewa. Nikiwa nimetulia na kuona kwamba ninapaswa kuwa na watoto, hasa kwa nao karibu kila muda, kila dakika, nitafanya hivyo, lakini kwa sasa sina mtoto. Nina imani kubwa kwamba watoto wanahitaji kuwa na maisha bora zaidi. Na mwisho akawa amekanusha taarifa kwamba hana uwezo wa kuzaa, so akasema kwamba kama ingekuwa hivyo basi kuna njia mbalimbali ambazo angetumia kuweza kupata mtoto ikiwemo IVF, na rumors ambazo zimekuwa zikisambazwa kwamba hana uwezo wa kuzalisha si za kweli. Sikia hiki ambacho anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Why haven't I had kids yet? Bro, because I don't want to have kids yet. Like, have you seen my operation, bro? Have you seen my mom, the way she loves me? Have you seen my dad, the way he loves me, bro? And the way, like, bro, I know I can't give that to no one right now with the life I live, you feel me? So when I'm settled, when I'm a bit more settled and I can be there for my children every day, every single day, every minute of every day, I'm not having no kids, you know? So that's just a personal thing, you know, because I feel like my kids deserve better than I got. And I got both my mom and dad. So, you understand? Because let's even say it's true. Let's even say I couldn't even have kids, right? You know there's called IVF and some scientifics and it's like all these people go and just get, you feel me? Like, it's normal, you know what I mean? But yeah, that's not even true.
Get in the know, come on and get